Naam, mpenzi mtizamaji wa Nshida Online TV, ni siku nyingine tena ambapo tunaenda kukuangazia jambo lingine ambalo limeweza kuchukua nafasi juu ya mtaalamu wetu wa masuala ya madini ya miamba. Tumeweza kuangalia sehemu ya kwanza ambapo miamba madini haya yanatengenezwa, sehemu ya pili, na sasa tunaenda sehemu ya tatu ambapo mtaalamu wetu ambaye ni Mark Donald anaweza kutueleza namna ambavyo miamba hii inatengenezwa mpaka kusagwa ili kutengeneza madini haya ambayo yanaenda kumsaidia mkulima kwenye mazao yake ya parachichi na mimea mingine, na lengo kubwa ni kuweza kuimarisha mfumo wa kilimo hai. Usisahau kusubscribe, kushare, kucomment na kulike pindi unavyoona video hii ambayo tunakusogezea karibu nawe. Karibu uweze kutusikiliza.
Watazamaji, kama mlivyosikia maelezo ya mwenzetu hapa, kwa kweli sisi wakulima wa parachichi tumefaidika sana na tumeridhika kabisa na maelezo ya huyu mtaalamu wa McDonald Organic, kwa sababu sisi masoko yetu yamekuwa ni nchi za nje huko Ulaya, India na wapi, lakini walaji wanunuzi wote wanahitaji maparachichi yakiwa organic. Sasa na hapa ndio tumefika mahala penyewe. Kwa hiyo wakulima wenzangu ambao mko sehemu mbalimbali mnafanya kilimo hiki, basi tutumie haya madini. Sisi tumeshaona na tumeshajifunza hapa, tumeona yatatusaidia sana kuboresha matunda yetu.
Unaona? Na kingine kuna haya madini kwamba hii ni miamba.
Asante sana.
Unaona? Huu mwamba kwa ajili ya binadamu, wanyama ambao wanahitaji sana calcium. Unaona, ukipungukiwa na calcium mwilini, huu ni mwamba, hili ni jiwe, lakini lina uwezo mkubwa wa kufanyisha wewe ukapata nafuu hata kama ulikuwa unaumwa. Kwa mfano, ulikuwa unaumwa ugonjwa wa moyo. Ugonjwa wa moyo kuutibu nao pia ni sio kazi kubwa kivile, kwa sababu mishipa yako ya kupeleka kwenye moyo inakuwa imelegea. Sasa ukipata calcium, maana ile mishipa yako inakuwa inasimama, kwa hiyo damu inapita kiurahisi kwenda kwenye moyo, ugonjwa wako utakuwa kidogo una uwezo wa kutibika hilo tatizo. Na jinsi tunavyofanya ili uweze kutibiwa vizuri, kuna matatizo ya miguu, calcium huna, ndio hii dawa yake ambayo ni mwamba. Umeelewa?
Ndio.
Meno yanakuuma, huna calcium, dawa yake ni hii. Huu ni huu mwamba. Umeelewa sijui?
Sawa.
Unakuwa na matatizo ya labda una matatizo ya wanaita kansa. Kansa inakuja mwilini kwa sababu kuna sehemu ambazo labda umekuwa infected. Sasa vile vidudu vya kusema vizuie ile kansa isitokee vinakuwa havina nguvu, ndio unapata kansa. Sasa unatumia huu mwamba. Sasa jinsi ya matumizi ya huu mwamba ni kwamba huu mwamba unaweka kwenye maji, unaweka kwenye maji kama hivi. Unaona? Unaweka maji kama hivi. Ukishaweka unachukua unaweka kwenye dumu ambalo linakuwa lina maji. Sasa tabia za huu mwamba, ukishaweka kwenye maji inanyonya maji, yananyonya madini yote yaliyokuwa katika huu mwamba. Kwa zile uzuri wa kwamba imeshanyonya sasa, ikishanyonya hii inakuwa imejichuja. Lakini usije ukanywa haya maji. Haya maji bado yatakuwa ni sumu kubwa kwako, kwa sababu haya maji bado ni jiwe. Sasa unachotakiwa ni kwamba ukishaweka namna hii, unatakiwa uwe na chujio ambao ni filter. Hii lazima uchuje na ingie kwenye filter. Sasa ikiwa unakuwa kwenye filter, unachukua unaiweka kwenye filter. Hapa imeshaambukizwa na ina calcium nyingi za kutosha kabisa kufanya wewe hata kama unaumwa leo kesho unapona. Ndio uzuri wa hii. Watu wamekuja wengi, tumejaribu, wamejaribu, kwa sababu tumejisikia leo nafuu. Sababu hakuna dawa hapa, ni calcium tu. Na mnachopata shida wananchi ni kwamba calcium hamna, kwa sababu madini ndani ya ardhi yameshaunguzwa, kwa hiyo hayapo madini. Kwa hiyo ina maana tunakula vyakula lakini havina calcium, havina nini. Na ndio maana kizazi ni vijana. Lakini kama mtakumbuka, mama alisema kwamba vijana hawana nguvu. Hawana nguvu kwa sababu hawapati calcium kutoka kwenye ardhi. Umeelewa? Kwenye ardhi calcium haipo. Sasa wanachokula vyakula vile vinakuwa havina calcium. Kwa hiyo hii kama si magoti, miguu, si kitu gani, yani sijui niseme nini. Ni zaidi ya dawa.
Kwa unachukua kwenye filter yako, unaweka maji kidogo, eh? Sio lazima ujaze sana mavikombe, hiyo unaweza kunywa tu kwa, yani mpaka unakunywa lita 3 kama au lazima utakuwa ushapona kama ulikuwa na matatizo ya calcium. Unaona, kwa unachukua maji kama haya. Unaona, beautiful. Eh? Kwa watu wengi, lakini huu ni mwamba. Unaona? Mwamba umeweza kutibu, unatibu watu vibaya mno. Eh?
Sawa, kwa hiyo ndugu mtaalamu, hapo umenifurahisha sana. Kwa hiyo manake na sisi tukipandia parachichi hii mbolea, manake tunakuwa tumeongeza calcium ya kutosha.
Calcium na vitu vyote, eh?
Kwa hiyo na mlaji wa parachichi atapata calcium ya kutosha.
Atapata calcium.
Ndugu watazamaji, wakulima wenzangu, mmesikia hayo maelezo. Kuanzia mwakani parachichi za Njombe zitakuwa na calcium ya kutosha. Kwa hiyo wale wote watakao kuwa wakihitaji parachichi zenye calcium, zenye madini yote yanayotakiwa, basi yatapatikana Njombe. Kwa hiyo karibuni sana. Hapa tumepata elimu kubwa sana.
Sawa. Hapa tunakuja kwenye ardhi. Kwa wakulima mnaweza mkapata kipimo hiki hapa. Hiki kipimo ni soil tester. Ni rahisi tu kwa ajili ya kupima pH yako, unaweza ukapima moisture, yani unyevunyevu, na unaweza ukapima na mwanga. Ni kipimo cha kwanza kabisa kurahisishia kwa kupima, lakini kama huna na uweze kugundua kwamba shamba lako lina matatizo, ukiona haya majani haya katika shamba lako masilu, watu wa Njombe wanasema haya yanaitwa masilu.
Sisi huku tunaita masiru. Tunaita masiru haya.
Haya masilu ukiyakuta kwenye shamba lako, ujue kwamba shamba lako lina asidi nyingi na halina rutuba hata kidogo. Hata kidogo. Kwa hiyo ina maana kama halina rutuba hata kidogo, sasa hivi solution, yani utatuzi wa hiyo ili shamba lako liwe na rutuba, utatupigia sisi simu tukupe madini ya kuweza kuweka, ili halina madini hata moja hapo lilipo hilo shamba. Kwa hiyo hata ukilima chote kilimiki hapo. Ama unaweza ukatumia sasa hii soil tester. Na soil tester ni nzuri pia, inaweza kukuelekeza kwamba bwana, hapa weka maji mengi. Ukipima inaweza kukupa kwamba labda maji hakuna, inabidi uongeze maji. Ukipima inaweza kukwambia na maji yapo, huna sababu ya kuongeza maji. Siko umenielewa? Kwenye mwanga, kama kuna mwanga wa kutosha, itakuonyesha kwamba hapo mwanga unatosha kwa ajili ya mmea wako. Kwa hiyo kama mwanga hautoshi, aidha utakata ile miti ili uweze kuendana na hiki kipimo. Kama pH sasa, kubalance pH ndio hii hapo sasa itakusaidia, itakuonyesha kwamba udongo wako aidha una asidi nyingi na huwezi kuwa na chochote, ama udongo wako ni mzuri hauna asidi, unaweza ukapanda. Kwa hiyo hiki ni kipimo pia kirahisi kwa mkulima, si ndio? Mtu yote ambaye ana parachichi, kwa hiyo hiki unaweka mfukoni, unaendelea na shughuli zako. Sasa katika hizi amini mineral, katika hai swala zima la madini kusambaza kwenye shamba lako, unakuwa na bag ambayo hii ina uwezo wa kuzunguka na kumwaga sasa shamba ukiwa umebeba hili begi lako mgongoni. Kwa wakati wewe unatembea mbele, lakini unamwaga hii, unamwaga wapi? Inatoka kwa nyuma. Kwa ina maana kama kumwaga inaweza kuwa sasa hii ndio jinsi inavyofanya kazi. Kwa umebeba sasa, kama hapa hii ardhi hapa, hata ukipanda kitu chochote sasa hivi ninamwagia maji tu, nikipanda kitu chochote hapa, kitu hicho kitastawi vizuri sana, vizuri sana. Yaani hapa sasa mtu akwambia hiyo organic, sio organic, maana hujachanganya madawa, hujaweka kitu chochote ambacho kinaweza kusababisha labda wateja wasinunue nani yako. Matunda yako yatakuwa na rutuba zote, kwa sababu miamba yote na mineral zote zipo katika shamba lako.